Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Tafakari ya Siku. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa, na kwa ajili hiyo tutakwenda kujifunza katika Wagalatia sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo. Mtu akighafilika katika jambo lolote, nyinyi mlio wa rohoni mrejezeni kwa upya mtu kama huyo, kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Aha, neno hili linatuambia ya kwamba tunapokuwa tunaishi kama ndugu, kuna kughafilika. Hiyo ni kawaida, na katika maisha yetu ya kibinadamu unaweza ukaenda hivi na shangaa huyu amekuumiza katika hili, huyu amekuharibia hiki, amesababisha maumivu fulani na kadhalika na kadhalika. Lakini katika yote hayo bado pia kuna wale ambao utakuta naye amefanya makosa yake, alikuwa anaenda vizuri katika Kristo, lakini mara ghafla hali imebadilika, amesikia habari ambazo zimemdanganya na akageuka, akakengeuka, akaanza kwenda katika njia zisizo sahihi. Mtu wa aina hii anatakiwa arejezwe kwa upole. Lakini katika kumrejeza kwa upole, unajaribu kumrudisha katika misingi ya kimungu. Hali kadhalika, ukiangalia nafsi yako usije ukajikuta na wewe ukatumbukia kwenye msingi mbovu ambao yeye tayari yuko pale. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu neno lolote la upotofu, hali yoyote ya upotofu imebeba nguvu, ina nguvu nzito, na hiyo nguvu nzito imebeba mbegu ya ushawishi ndani yake, kiasi ambacho mtu ni rahisi kuweza kushawishika. Kwa hiyo unaangalia usije ukajikuta na wewe umeharibikiwa nafsi yako. Kwa hiyo namrejeza mtu kwa upole na hekima ya Mungu ikiwa ndani yako katika kumfanya mtu huyu aweze kusimama tena kutoka katika ule uharibifu. Anasema mstari wa pili, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Mungu ya Kristo. Katika kufanya hivyo utakuwa unabeba mzigo wake. Mzigo wake ni upi? Ni ile hali ya wewe kumrejeza na kumbadilisha nia ya moyo wake ambaye tayari imebeba ukengeufu ndani yake. Na unachukua mzigo ule sasa wa ule uharibifu unaubeba wewe. Unaumia, ndipo utakapoweza kumsaidia mtu huyu. Unaumia kwa ajili yake, ndiposa unaweza ukatumia nafasi yako na kadhalika ili kuweza kumrejeza mtu huyu katika njia iliyo sahihi. Anasema mstari wa 3, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Unaona, mtu akijiona yeye ni kitu hali si kitu. Kwa hiyo uongo na udanganyifu unawafanya watu kujihesabia haki na kujiona ya kwamba yuko sawa na sahihi, lakini kumbe sivyo. Ni nafsi yake inajidanganya kwa sababu ya ule upotofu, kwamba kuna ukengeufu umeingia ndani yake, na ule ukengeufu ndio umegeuza nafsi yake hata kuiona nafsi yake kwamba iko sahihi wakati haiko sahihi. Anasema mstari wa 4, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Unapoipima nafsi yako, unapoipima kazi ambayo wewe unaifanya kwa ajili ya Bwana, kwamba je, nimesimama katika msingi wa Mungu? Je, ninalo kwenda nalo ni sahihi? Je, neno nililolishika nalo kwenda nalo liko sahihi? Ama liko katika uharibifu, ama liko katika uovu? Nikishajipima na hayo, ndiposa nitaweza sasa kuwa na sababu ya kujisifia ndani yangu, sio kwa watu. Kwa sababu hatujisifu katika wokovu, hatujisifu mbele za watu, bali ndani yangu kuna beba amani, kunaanza kuonyesha hali ya utulivu ya kuonekana kwamba niko sawa. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni kujisifia kwa ndani wewe mwenyewe, wala si kwa wenzako, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kwa nini sasa natakiwa nijisifie ndani? Kwa sababu ni mimi ndio nasema okay, Naona niko sawa hapa, lakini siku ile nitakapoondoka hapa duniani nitabeba mzigo wangu mwenyewe. Kwa hiyo hata nikijisifia kwa watu, hakuna mtu atakayenisifia, atakayenisaidia. Hata nikisema fulani ndo amenisaidia hivi, hawezi kunisaidia wakati huu. Kwa hiyo lazima ni hii hali ya kuangalia ndani yangu mimi mwenyewe ni nini? Hali hii ya kujiangalia kazi yangu ndani ni kujikagua katika yale yaliyo ndani yangu. Ni mambo gani yanaishi ndani yangu? Ni mambo gani yako ndani yangu? Kuwaza kwangu kukoje? Ni nini, tabia zangu ziko vipi? Na kadhalika na kadhalika. So hayo ndiyo yatakaonipa mimi kujisifia kwa ndani. Wakati nitakapoona nilikuwa katika hali mbaya na sasa nimegeuka. Nilikuwa nina chuki ndani yangu ambayo isioonekana na mtu, ilikuwa ndani yangu, lakini sasa sioni, naona yule nilikuwa nikiwa na chuki naye, naona nasikia moyo wangu na amani naye. Kwa hiyo nitabaki nikijisifia ndani, nisubiri siku ile nitakapofika mbele ya kiti kikubwa cheupe cha hukumu, nitakapofika kuondoka duniani hapa, basi nitakapoona nimevuka lango lile, ndipo hapo nitajua Yesu nakushukuru. Kwa hiyo sote tunaishi katika matumaini haya. Na leo tafakari ya leo inatutia moyo, ikitupa nafasi ya kuweza kuwa na muda wa kuangalia maisha yangu mimi. Wacha kushughulika na mambo ya watu wengine. Watu wanaweza wakawa busy wakishughulika na mambo ya watu wengine na kuangalia huyu amesimama, huyu sio amefanya nini. Lakini je, mimi je, nimesimama? Kwa hiyo hilo ni la kuangalia na nianze kujitafakari mimi leo, ili niyashughulikie maisha yangu ya wokovu, ili siku ile ya mwisho basi niweze kuwa na heri ya kuvuka katika lango lile. Tajikuta niko busy na mambo ya watu wengine, alafu ikifika siku ile yale ya kwangu ambaye ningeyashughulikia sikuyashughulikia, na nikajikuta kwamba nimeshindwa kuvuka. Lakini tafakari ya leo inatuambia tuwe waangalifu katika hali zote, kwamba ni mtu ameghafilika, mrejeze kwa upole. Unaweza kukuta kwamba yeye ameghafilika kidogo, mimi ndo nimeghafilika sana. Kwa hiyo niangalie nafsi yangu, ili nafsi yangu nione inakwendaje, inasemaje, inaishije sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kwa ajili ya hayo basi niweze kupata kibali mbele za Mungu siku yangu ikifika ya kuondoka duniani. Hii ndio tafakari yetu ya leo, kwamba tunatakiwa tujihadhari katika nafsi zetu tukiangalia maisha yetu wenyewe. Na wacha tuombe basi katika kuyatimiza hayo, ili Bwana aweze kutendea. Yamkini kuna wakati tumeenda vibaya, lakini pia kuna wakati tuliwafanya wengine vibaya. Bado Bwana ni mwaminifu, aweza kututendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako kwa utukufu wako, najitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako naomba neema yako ikatoshe. Na kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako. Naomba sasa na wakati huu, yako mambo mengi ambayo tumeishi kwayo yaliyo kinyume na mapenzi yako, na tumekuwa wakosoaji wazuri badala ya kuwasaidia watu. Lakini wewe neema yako itoshe kwetu leo. Katika yale yote tuliyofanya kinyume, Baba, tunaomba rehema, tusamee, tutakase. Hatia zote zilizohesabika kwako na machukizo, Baba, tunaomba utusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu, na kwa neema yako tupe neema ya kuweza kukaa tena na kuanza pamoja nawe. Baada ya kuyatufutia hayo yote, basi tupe neema ya kukaa chini ya mkono wako, chini ya mguu wako, chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako katika ushindi, ukitufundisha na kutusaidia namna gani ya kuishi na kuenenda. Kwa utukufu wako Baba, tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukisema asante kwa ajili ya muda huu na neno lako. Katika jina lako Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.